Mtazamaji wa EPHARK Fashion, karibu tena katika kipindi chetu. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Leo tunaenda kujifunza namna ya kukata gubeli. Gubeli yetu ni ya kawaida kama unavyoona, kitambaa chetu ni mita 2, tunakikunja sasa moja kwa moja. Tuanze kukunja, tunakikunja mara 4 kama hivi ambavyo unaona hapa. Tukisha kikunja mara 4, tunachora mstari wa afu. Afu yetu ni 15, tunaweka alama kwenye 15. Tunachora shingo upana inchi 3, tunaweka alama namna hii. Urefu inchi 4.5, tunaweka alama namna hii. Baada ya hapo tunapima kwapa, ambao kwapa yetu ni inchi 8.5. Tunaweka alama kwenye kwapa inchi 8.5 kutokea begani, yani kutokea juu ya nguo yako. Kwa sababu ni nguo ambayo haitakiwi kushika, ni gubeli, uhakikishe umeacha upana ambao unataka au mteja wako anataka. Sasa tunachukua vipimo vya nguo yetu, ambapo lazima uwe unahakikisha umepima kifua. Kifua chetu ni 34, tunagawa mara 4. Tunaweka alama kwenye kifua, tumbo nalo unagawa mara 4. Mimi ninaweka alama hapa kwenye inchi 9, naongeza na inchi 2, ambapo ndio upana wa mteja wangu, ambapo anataka nguo yake iwe na upana wa kiasi. Hakikisha unashona kulingana na ukubwa wa kitambaa ama mteja wako au we mwenyewe unataka upana wa kiasi gani katika nguo hii. Baada ya hapo sasa tunashusha mstari kutokea kwenye kwapa mpaka chini. Nguo yetu kwa sababu ni guberi haihitaji kuwa na shepu, tunaishusha moja kwa moja imenyooka mpaka chini. Baada ya hapo sasa tunapima kwenye mkono. Tunapima mkono wetu ni inchi 10, tunaweka na inchi 2 za kushonea. Kisha tunatengeneza sasa mkono wa nguo yetu namna hii. Sasa naenda kukata. Baada ya kukata nguo yangu, sasa ninaenda kutengeneza belti ambayo itakaa mwisho wa mkono, ambapo amependa tuweke mixer ambayo ni kitambaa cheusi kama unachokiona hapa. Ninakipima sasa upana ule wa mkono, hakikisha kinalingana na upana wa mkono ambao umekata kwenye gubeli yako ama nguo yako. Nakikata sasa ili niende nikakishone uone namna ambavyo kinakuwa kimekaa. Nimekikata sasa, kitakaa upande huu kimoja na kimoja kitakaa upande huu wa mkono kama unavyoona. Sasa naenda kushona ili uone nguo yetu ambavyo inakuwa imekaa. Ninaanza kuunganisha kile kipande cha mkono ambacho kilikuwa nimekiunga. Naunga kwenye bega hapo kwa juu kwenye bega. Baada ya kuunga kwenye bega hapa juu, ninaweka sasa kipande kile cha belt ambayo nilikuwa nimekata. Nilikuwa nimekata ni inchi 4. Inategemeana wewe utataka upana gani. Mimi la kwangu ni inchi 4. Kwa hiyo nikishona nusu inchi linabaki inchi 3.5. Nitashona upande huu. Baada ya kushona upande huu, nitashona na upande mwingine. Baada ya hapo, nitaiunga nguo yangu moja kwa moja kutoka juu mpaka chini, na nguo yangu sasa itakuwa imekamilika. Ni rahisi sana kushona nguo namna hii. Ni rahisi sana kushona guberi kama hii, haitaki mambo mengi, ni moja kwa moja tu inashuka na nguo yako inakuwa imekamilika. Ndio kama hiyo unavyoiona kwenye picha hapo, tayari nguo yetu ishakamilika. Karibu, kama una swali, namba ya simu inapita chini hapo, usisite kuuliza chochote. Tuko pamoja, EPHARK Fashion tuko kwa ajili yako.
Karibu katika kipindi kingine.